Ndugu Nasonga ako wapi? Tukienda kazini asubuhi siku moja, nilikuambia nini kuhusu mama anatoka Kakamega kukuja church? Ongea kwa sauti bwana, mpatie mic. Hata au kwa akujui, lakini nilimwambia kitu. Nilikwambia nini tukienda? Akonfirm kama anadanganya, si ni kweli?
Ulisema kwamba
Amen. Nikiwa naenda wapi? Kazi mwaka hii. Ambia mwenzako hata pastor akiwa mahali amebeba shida zenu. Si eti tunalegalega. Hata tukienda kwa gari tunanena, tunawawaza. Halo, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Na Mungu, ikiwa Mungu alitenda kwake, hata kwako anatenda. Haleluya. Imani yako imeinuka sasa. Umeona? Na wewe utoke na ushuhuda katika jina la Yesu. Sema amen. Tusomewe katika Biblia the book of Ezekiel chapter 13 verse 18 to 21. Na kwa Wednesdays mbili nimekuwa nikihudumu kutoka the Jeremiah 5:26. Kwa hivyo tutacombine pia na bado ninaendelea. Every Wednesday kwa wiki mbili sasa I'm dealing with what? Wale ambao mnakuja hiyo ibada ya Wednesday. Breaking out of what? The cage. Hello? Kwa hivyo kama unakosa katikati ya wiki unakosa kitu mzuri sana. Nataka tusomee kwa Kiswahili na pewa microphone the book of Ezekiel 13:18 to 21 na Jeremiah 5:26. Ezekiel 13 mstari wa 18 hadi 21 na Yeremia 5:26. Mesima kwa receiver ama nini? Sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ezekiel kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili. Ezekiel 13 verse 18 to 21 na Yeremia 5:26.
Ezekiel asema hivi, useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu, kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? 19. Nanyi mmenajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. 20. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni kinyume cha hirizi zenu,
Mimi ni kinyume ya hirizi zenu.
cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu,
Ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za nini?
za watu kama ndege,
Za watu kama ndege.
nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu,
Nami nitazitoa kwenye mikono yenu kwa nguvu,
nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege.
nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Angalia mwenzako mwambie, unaachiliwa leo kutoka na kila mawindo. Chochote kimekuwinda kwa muda mrefu, leo Mungu anaingilia kati, anakuachilia katika jina la Yesu. Watoto wako wanaachiliwa.
Amen.
Kazi yako inaachiliwa, baraka yako inaachiliwa katika jina la Yesu.
Amen. Yes, Jesus. Amen.
Uliza mwenzako, umepokea hii ama bado unalegalega? Sema kuna kitu changu kinaachiliwa leo. Wapende wasipende, kuna kitu kinaachiliwa katika jina la Yesu. Soma Jeremia 5. Umemaliza 21?
21 inasema, na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu.
Inasemaje? Aha. Ambia mwenzako kuna vitu tunaenda kurarua leo. Halo, uko tayari kurarua? Chochote kinachotumika kukufunga wewe, tunaenda kukirarua, rarua, rarua. Sema rarua. Rarua kila kitu kinachotumika kukuhangaisha. In the name of Jesus. Kile kinahangaisha watoto wetu tunaenda kukirarua. Kinahangaisha ndoa zetu tunaenda kukirarua, rarua.
Yes, Jesus.
Ambia mwenzako rarua, raru, raru. Sijui kama ni Kiswahili sanifu. Ambia mwenzako pastor, bahati mbaya kukaa Mombasa. Hii ni ya kupambanya pambanya hapa bara. Endelea.
Inaendelea kusema, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa.
Wala hawatakuwa katika mikono yenu kufanya nini? Kuwindwa. Ambia mwenzako kuna mikono unatolewa leo. Kila mikono mbaya ambaye ikinyooshwa kazi yako inaanza kusambaratika, ndoa yako inaanza kuyumbayumba, maisha yako inaanza kusambaratika, afya yako inaanza kuyumbayumba, unatolewa kwa hiyo mikono katika jina la Yesu. Mikono ya wachawi unatolewa, mikono ya waganga tunatolewa, mikono ya adui tunatolewa.
Amen.
Sema tunatoka leo. Sema kila mkono ulionishikilia, ulionihangaisha, niachilie leo. Achilia ndoa yangu, achilia masomo ya watoto wangu, achilia afya zao, achilia biashara yangu, achilia pesa, achilia kibali. Chochote umekatalia leo ninakuamrisha unaachilia katika jina la Yesu.
Amen.
Tunatoka katika mikononi mwao. Kama hiyo ni yako, simama, inua miguu, sema haleluya. Patia mwenzako, mwambie kuna mikono inakuachilia leo. Mikono ya kukugusagusa na kumbe inakuroga, inakuachilia. Mikono ya kunyoshwa nyoshwa kwako kumbe inaachilia laana, inakuachilia. Shatadalabayala. Kila mikono ya maadui ikuachilie kabisa. Ukisikia mkono wa adui umenyooshwa kwako, inamaanisha kuna mapigo unapitia, kuna hali unapitia. Kwa jina la Yesu, hiyo mikono lazima ikuachilie by fire, by thunder. Haya, umemaliza?
Namalizia kusema, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana.
Ehe. Ha. Mwenzako, kuna watu watajua kuna Mungu. Wamekuwa wakimsikia tu, wamekuwa wakiona ni Kalongo unakuja kanisa, unakaa saa ingine unatoka saa 9 hapa. Wanasema ni nini mnafanyanga kwa hiyo kanisa lenu? Watajua Mungu ni Mungu. Watajua Mungu ni Mungu katika maisha yako. Simama sema leo kitaeleweka.
Yes, Jesus.
Kwa kambi ya maadui kitaeleweka.
Jesus.
Katika kambi ya wachawi kitaeleweka.
Hey.
Yeyote ambaye amekuwa akidunisha Mungu wako, akidhihaki Mungu wako, kitaeleweka.
Hey. Amen.
Sema kitaeleweka. Lazima kitaeleweka. Watajua mimi ndiye Bwana. Watajua Mungu wako juu yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Soma Yeremia 5:26.
Yeremia 5:26 inasema, maana katika watu wangu wameonekana watu waovu,
Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu,
huotea kama vile watu wategao mitego,
huotea kama vile watu wategao mitego,
hutega mtego na kunasa watu.
hutega mitego na kunasa watu.
Amen.
Halo, inua mkono wako juu, sema yeyote Ambaye amekuwa akiniotea kisiri, kunitegea mitego ili kuninasa, kunasa pesa yangu, kunasa huduma yangu, kunasa ndoa yangu, kunasa masomo ya watoto, kunasa kazi ya watoto, kunasa mume wangu, kunasa mke wangu. Ninaachilia moto sasa, ninaachilia fire, naachilia fire, naachilia fire, naachilia fire. Hiyo mitego ivunjike. Maandiko nasema ni watu wa Mungu, sio shetani. Watu walioumbwa kwa sura na mfano ya nani? Ndio wananyemelea wewe. Sasa ile hujui. Wanakutegea mitego. Na lengo ni nini? Si tuinuliwe, kukunasa. Wanase afya yako, wanase maisha yako, wanase uchumi wako, wanase maono yako. Lakini kwa jina la Yesu, hata kama utakosa vyote, lakini hii uende nayo. Kila mtego ambayo umekuwa ukitegwa kinyume chako, leo tunautegua. Leo unateguka. Salimia mwenzako, mwambie kila mtego uliotegewa kwa kazi yako ili usiinuke, kwa biashara yako ili usienee, kwa ndoa yako ili usiwe na furaha, hiyo mitego inateguliwa leo. Hiyo mitego tunategua, tunategua, tegua, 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 tegua kwa kinywa chako, tegua, sambaratisha hiyo mitego. Naweza kuwa ni maajali, mitego, mitego ya magonjwa, mitego za laana, mitego ya aibu, mitego ya umasikini. Utaingia kwa hiyo mitego kwa jina la Yesu. Kama Mungu ni Mungu tunayemtumikia katika ya madhabahu, mitego yao haitanasa mwana pawa, haitanasa watu wa kwenu, haitanasa kibali chako. Simama, sema ye, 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 ye. Bwana Yesu asifiwe. Nani yako na hasira takatifu sasa? Nani anahisi kuna kakitu lazima nifanye? Halo? Nitaomba mtu anisaidie kaleso kadogo. I use it an example. Read the book of Ezekiel 28:14. Kaleso tu hivi. I want to demonstrate something. Ni ya nani? Haya. Umewahi. Soma Ezekiel 28.
Ezekiel 28:14. Biblia yasema hivi: wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye.
Huyu ni Lucifer. Alikuwa kerubi mwenye kufanya nini? Mwenye ambaye ametiwa mafuta, na kazi yake ilikuwa ni gani?
Funika.
Kufunika. Mimi mwenzako kufunika. Ehe.
Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Nami nikakuweka ukawa hata juu ya mlima takatifu wa Mungu.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Umetembea huku na huko kati ya mawe ya moto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want to demonstrate something. Biblia imesema ewe kerubi, malaika wako wa viwango tofauti tofauti. Halo? Tuko na Gabriel. Huyu ni archangel mwenye ambaye anasimamia katika sekta ya kupeleka ujumbe kwa ajili ya watu wa Mungu. Popote Gabriel anaonekana kuna ujumbe anapeana. Halo? Then ukikuta kuna malaika anaitwa Michael. Huyu ni malaika mkuu anayesimamia jeshi la vita. Mahali Michael anaapia, vita vinaenda kupigana katika ulimwengu wa kiroho. Na sasa huyu Lucifer kabla ajawa shetani, akiwa kerubi, one, alitiwa mafuta. Unapotiwa mafuta unapewa uwezo wa kufanya vitu ambavyo ungeweza kufanya kwa nguvu yako na katika hali ya kawaida. Halo? So huyu kerubi ambaye anaitwa Lucifer alikuwa amepewa upako na kazi yake ilikuwa ni kufunika.
Anafanya nini? Anafunika. Nani nita demonstrate hapa? Volunteer. A volunteer. Hamtaki. So kumbuka, akiwa katika ufalme wa Mungu ako na mabawa, anafunika the presence of God ku protect. So aliporushwa bado hiyo kufunika anafanya, but in the negative. Anakuja kwako, uko na kibali, uko na neema, anakufunika. Akufuniki in the physical, anakufunika katika hali ya kiroho. Sasa mwenye anapita anafaa akuonyeshe kibali ama akutendee jambo, akipita akuoni, maana umefunikwa. Hata mwenye angekubariki akuoni, bado anatafuta nani nitabariki, na kumbe uko. Shida ni nini? Umefunikwa na Lucifer. Maana kazi yake ni kufanya nini? Kufunika. Kama ni kazi yako anaifunika. Wateja wakipita, uko na hardware inaonekana kama ni Agrovet. Hello? Uko na chemist lakini inaonekana kama ni Agrovet ama ni hardware. Kwa hivyo wanapita akiangalia, mimi sitaki hardware, nataka chemist. Anapita na kumbe kila anapita ni chemist. Ni nini imefanyika? Shetani amefunika kazi yako. Nataka unielewe, ndio nikianza kuenda, nataka uelewe vile shetani ana operate. Shetani anaweza chukua, ako na maroho zake, sio yeye mwenyewe anaingia, ako na maejenti wake. Anaweza isukuma kama nyoka. Na katika ulimwengu wa roho kuna sheria inafanya, you can assume any form in the spiritual realm. Akitaka anaweza kuja kama paka, anaweza kuja kama nyoka, anaweza kuja kama chura, anaweza kuja kama siafu. Anaweza ingia any form, maana ana form. Hello? Mimi mwenzangu nataka nikufundishe kitu deep ndio uelewe the way the kingdom of darkness operates. Ndio ukipigana vita hapa ujue vile unapigana. So shetani assume, anasema hii ni agent wangu nimetuma, na nimeituma kwa nani? Unapoingia ndani yake ameinenea na uwe cancer, na uwe blood pressure, na uwe ulcers, na uwe asthma. Hello? So ikiingia ndani ya mwili wako ina assume that form ya hiyo ugonjwa yenye imenenewa. Bwana Yesu asifiwe. So utaanza kutibu asthma, utaanza kutibu pressure, utaanza kutibu cancer, lakini ni kitu kimetumwa na kikanenewa, na hata unaweza wekewa ngine ya kwamba hii ni kifo, kufikia tarehe fulani uwe umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mwenzako, hii ni deep revelation I'm helping you with. Lakini katika ibada ya leo, chochote shetani ameweka juu ya maisha yako kukufunika usionekane. Unaweza kuwa ni mwanadada mrembo, halo, lakini urembo hii watu hawaoni. Wakiangalia wanaona ni mzee Jomo Kenyatta. Halo, wewe ni dada lakini unaonekana kama dada, unaonekana kama mzee Jomo. Halo. So wanapita kwa sababu your real identity imefunikwa. Lakini katika ibada ya leo natangaza kwa jina la Yesu, Kila kifuniko kilichofunika maisha yako, kila kilichosukumwa katika mwili wako, kikageuka nyoka katika tumbo lako, kikaanza kutembea tembea. Katika ibada ya leo, vile natoa kifuniko kwa ndugu, hivyo ndivyo kifuniko katika maisha ya watu kinatolewa. Kilichopandwa kikakuhangaisha, magonjwa toka, laana toka, umasikini toka. Ndio mkono wako juu, sema chochote kilichosukumwa ndani yangu na kikaanza kunitesa kwa njia ya magonjwa, kikasukumwa, enda funga macho yake, enda funja miguu yake, enda funga tumbo lake asiwahi pata watoto. Natangaza kwa jina la Yesu, hiyo kifuniko kinaondolewa leo, hiyo kifuniko kinabingirishwa. Chochote kilichotumika kikafunga maisha yako, kikafunga nyumba yako, kikafunga watoto wako, leo kinainuliwa. Mungu akubariki na akutenda wema. Mwenye hii, Mungu akubariki. Chochote kilichofunika maisha yako, Mungu akiondoe na uonekane kwa baraka katika jina la Yesu. Sema amen. So umeelewa vile shetani anafanya kazi? Kwa hivyo katika ibada hii kuna vitu tunaenda kuamrisha vitoke ndani yako, maana viliwekwa. Ikiwa viliingia pia vitatoka katika jina la Yesu. Kama ni ugonjwa wa kusukumiwa utatoka katika jina la Yesu. Kama ni laana za kusukumiwa zitatoka. Kile kilipandwa kikanenwa na kikakufuata, tuna kazi. Kuna watu hapa Mungu anaenda kuponya leo. Zikatakabayala. Chochote kilisukuma kimapepo lazima kitatafuta njia ya kutokea. Shika tumbo lako hivi kama wewe ni mama. Kama wewe ni mama, shika tumbo lako. Inua mkono mmoja juu. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo nimeshika tumbo langu. Chochote kiliingishwa hapa kwa njia ya kimapepo, kwa njia ya kichawi, kikafunga uzao wangu ambao ni watoto, wawe wa kuhangaika, wawe wa kuteseka, kwa jina la Yesu, vile mliingia, toka kwa watoto, toka kwa tumbo yangu, toka, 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 majini toka, manyoka toka, hirizi toka, sema toka, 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 toka. Mtu omba, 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 omba. Chochote kimesukuma katika tumbo lako, toka. Ulcers, toka. Magonjwa, toka. Fibroids, toka. Uvimbe, toka. Hernia, toka, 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 toka. Sema toka. Shika kichwa yako kila mtu. Chochote kimefunika maisha yangu, cha kichawi, cha giza, leo na kurarua, ondoka, niachilie, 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 niachilie. Naachilia radi ya Roho Mtakatifu juu ya kichwa chako. Chochote kilichofunga usionekane, kikafunga uso wako, kikafunga maisha yako, kikafunika your identity. Holy Ghost. Sema nitaonekana kuanzia leo. Nitapendelewa kuanzia siku ya leo. Nitabarikiwa kuanzia siku ya leo. Sema nitabarikiwa katika jina la Yesu. Kile tunaona katika Ezekiel chapter 13 verse 18 up to 21. Jambo la kwanza ni kwamba roho ya mtu inaweza windwa kama ndege. Ambia mwenzako, roho yako inaweza windwa kama ndege. Na sio wewe wa kwanza. Hata Yesu aliwindwa. Halo?
Ukiangalia Matthew chapter 2 verse 13, na ndiposa katika verse 20 Yesu anatuma malaika anaambia Mariamu na Yusufu, mrudisheni mtoto, maana waliomuwinda kutafuta nafsi yake wamekufa. Natangaza kwa jina la Yesu, kila anayewinda maisha yako, anayewinda nafsi yako, anayewinda maisha yako, die by fire, die by fire, die by fire. Hata Musa akaambiwa in Exodus 4:19, aliyekutafuta kukua, waliokutafuta kukua wamekufa, rudi Misri. Sema tunarudi sasa, tunarudi kwa baraka zetu, tunarudi kwa mafanikio yetu, maana waliotupinga, waliowindana na kuinuliwa kwetu, they are dying, they are dying, wanakufa. Slap ya neighbor, mwambie ingia kwa baraka yako, ingia kwa furaha yako, ingia kwa afya yako. Wote waliokuwinda kama ndege, they are dead, they are dead, they are dead, they die by fire. Anayekuguza kimakosa, die by fire. Mwambie kwa upole, wengine hawapendi kelele. Mwambie wewe ni mudini, pokea hii ni yako. Yeyote ambaye amewindana na wewe, maana kelele hapendi, anapenda kuongeleshwa polepole, na hapa sisi ni watu ya kelele. Mwambie yeyote aliyewindana na wewe kama ndege, anakufa, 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 anakufa. Na anapokufa, rudi kwa baraka yako, rudi kwa hiyo ndoa yako, rudi kwa hiyo biashara yako, rudi katika hiyo ofisi yako. By fire, by thunder. Simama, sema ye, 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 ye. Kazi yako irudi, kibali, wateja wakuje. Sema wateja wamiminike. Chochote kimefunika kazi yako, unawindwa ndio filisike. Useme hii kazi sio mzuri, natangaza kila pasia inaondolewa, kila kifuniko kinaondolewa. Ondoka. I am favored wherever I go. You will enjoy supernatural favor. Utaona kibali sio ya kawaida. Kwa kazi yako uone kibali, kwa ndoa yako uone kibali, kwa shughuli yako yote una kibali. Mahali ulipingwa ukakataliwa, watu wakupokee, watu wakupokee, wakushangilie.
Fafanua.
Shake yourself. Sema
Prayer and fasting.
Vindo vichenjanga, vindo vichenjanga, na vina change leo katika jina la Yesu. Kwa nyumba yako vinabadilika, kwa maisha yako vinabadilika, kwa watoto wako inabadilika. Sema sitawindwa tena kama ndege. Kuanzia leo, kila wachawi wanaoniwinda, wanaowinda nafsi yangu kama ndege, wanaowinda watu wa nyumba yetu kama ndege, ili kuwamaliza, ili kuwafunga, leo katika ya madhabahu tunavunja nguvu zao, tunavunja nguvu zao, tunategua hiyo mitego. Sema tunategua hiyo mitego katika jina la Yesu. Paulo aliwindwa. Sema Paulo aliwindwa. Ukiangalia Acts chapter 23 verse 12, kuna watu walikuwa 40 wakajingisha kwenye kiapo, wakasema hawali wala hawanywi mpaka wao wamemuua nani? Paulo. Je, walimuua? Sema la. Kama hawakumuua hata wewe hawatakuua. Kama Paulo hakuuawa, watu 40 against one person. Mema zako usijali ni wangapi wameinuka kinyume chako. Mungu aliye pande yako ni mwingi. Walio pande yetu ni wengi wapendwa. Jeshi linaotupatia backup ni wengi kuliko wale wanaotuinukia, kuliko wale wanaotushambulia. Mungu ako pande yetu. Paul seemed to be alone katika mikononi mwa adui.
Wakaona wako wengi, lakini Mungu akawapiga dafrao. Naona adui zako wakipigwa dafrao, naona wakichanganyikiwa, watashangaa kunaendaje? Tulidhani tumekaweza, amepitia wapi? Amefanikiwaje? Na tulifunga tukafunga, leo unaponyoka. Sema naponyoka, naingia another level, naingia kwa baraka yangu. Wote wanaowindana na wewe, wanaowindana na kazi yako na nyumba yako na watoto wako, let them die by correction in the name of Jesus. Sema wote wanaowindana na mimi na nyumba yangu na watoto wangu na baraka zangu wakufe, die. Number 2, ukiangalia verse 19, kuna vipande vya shairi na mikate ilipeanwa, which means there was an exchange ilifanyika. Ndio mchawi akuroge, kuna kitu ataitisha yako. Enda tafuta change kutoka kwake. Sasa ameuza, leta hiyo change. Mtu anakuja, nisaidie change. Wewe you are innocent. Sio change anataka, ni pesa imetoka kwa hiyo kazi. Anaenda anaifunga. Anafanya nini? Anaifunga. Hello? Dada Karo. Shata Kabayala. Wapi Karo? Mama Meshak ako wapi? Misukumo umesukumiwa ya madeni. Sio kawaida. Sio kawaida. Kuna mtu alikamata pesa yako ya kwamba hamtafai fanya kitu kiendelee, muishi mkistruggle. Nafunja hiyo nira kutoka mwili wako, kutoka maisha yako, kazi yako ifunguliwe. Shika mkono wangu hapa. Baba, naachilia moto na upako kwa hii mkono, na vile nimeshika hii mikono, chochote kilifuruga kazi yake, chochote kilitoka katika hii mikono kikaenda katika madhabahu ya giza kumhangaisha, kumwingisha kwenye madeni, natangaza leo kinatoweka. Naachilia favor instead. Natangaza kuinuliwa. Baba huyu ambaye anainua watu akuinue. Mungu anayeregesha akuregeshe. Naachilia neema ya kuregeshewa sasa. Kuna moto unashuka juu yako. Shakatakabayalalalalawoshete. Likabayande. Receive restoration. Whatever kilicho katika kambi ya maadui, naachilia uregesho. Pesa yako iregeshwe, kazi yako iregeshwe. Fire. Hayakabayata. Sema chochote kimepeanwa as an exchange for my well-being, kwa kubarikiwa kwangu, chochote kimepeanwa ili kunibadilishia, afya ikachukuliwa, magonjwa ikaingishwa, kibali kikaondolewa, kukataliwa kukaingia, utajiri ukatoka, umasikini ukaingia. Chochote walipeana, iwe ni pesa, iwe ni kondoo, iwe ni mbuzi, iwe ni ng'ombe, fire, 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 ya. Fungua kinywa chako, sema chochote walichopeana katika madhabahu ya giza, na mimi nimetoa sadaka katika ya madhabahu, nimetoa dhabihu katika ya madhabahu. Madhabahu haya yapigane na madhabahu yaliyo na kilicho chako, by fire, by thunder. Chomeka, chomeka, take back what is yours. Rudisha kilicho chako sasa, rudisha pesa yako, rudisha afya yako, rudisha kibali, rudisha kuinuliwa, rudisha, rudisha kile unataka, taja.
Number 3, maandiko kasema Mungu ako kinyume cha hirizi zao ambazo wanazozitumia kuwinda nafsi za watu kama ndege. Ambia mwenzako, Mungu ako kinyume na hirizi za maadui zako na uchawi wa maadui yako. Muongeleshe kama uko na imani. Najua imefika saa 7, wengine wakifika saa 7 mdomo inafungana. Lakini disobey the law of nature na useme nitaongea. Maana ukinyamaza hatima yako inanyamaza. Shetani atakwambia njaa imefika. Hiyo ni njia ya kukufunga. Nena kwa sauti, mwambie kila vitambaa, kila irisi na madawa iliyotumika kuniwindia, Mungu ako kinyume chake. Mungu ako kinyume chake. Mungu ako kinyume chake katika jina la Yesu. Patia mwenzako F5, chochote kilichotumika kinyume chako, Mungu ako kinyume. Na Mungu akiwa kinyume, nani atainua? Nani atafufua? Chenye Mungu amezuia, chenye Mungu amemaliza, chenye Mungu ameangusha, chenye Mungu amesambaratisha. Mungu anapokuwa kinyume cha kitu, anakizuia, anakipinga, akitainuka tena. Number 4. Bwana anachukua roho yako kwa nguvu mikononi mwa wale wawindaji na kusiachilia hizo roho ziende kwa nguvu ama ziwe huru. Shika mkono wa mwenzako, mwambie hii ni utabiri kwako. Bwana anachukua roho yako leo kwa nguvu, sio kwa kupembeleza. Na ndiposa hapa tunapenda kushout. Hatuongei pole pole. Unajua kuna vitu vingine ukiongea hata pepo hasikii. In the name of Jesus. Tafadhali shetani toka. Mimi sina maneno na wewe. Sijai kuchokoza. Atakunyanyasa. Wewe mwenzako ongea na authority. Sema shetani toka. Hauna nguvu. Kuanzia leo chochote kilichochukua roho yako yeyote, madhabahu yeyote yaliyochukua roho yako kwa nguvu na kuiteka na kuiwinda, leo inaachilia, inaiachilia, inaiachilia, inaachilia biashara yako, inaachilia kazi yako, inaachilia pesa yako, inaachilia kusonga kwako mbele, inaachilia gari lako, inaachilia shamba lako, inaachilia nyumba yako, inaachilia ndoa, inaachilia watoto. Hii sio kuja eti tafadhali, ni by fire, by thunder and by force. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoingia katika kuomba hapa, weka ungwana wako kando. Hata kama dini yako imekuambianga usipige kelele sana, Yesu anapenda kelele. Halo? Mwenzako, Mungu hapa anapenda kelele. Na lazima upige kelele ndio shetani asikie. Pole pole asikiangi. Hakuna kichwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chochote kilichochukua roho yako kwa nguvu kinatoka mikononi mwao. Natoa roho yako mikononi mwa wachawi. Natoa roho yako mikononi mwa devil worshippers. Natoa roho yako mikononi mwa watesi wako. Wamekutesa ya kutosha, wamekufunga ya kutosha, lakini leo hiyo roho naitoa. Mahali wameweka kwa hiyo mtungi wakafungia vitu vyao vikalalia na maisha yako ikalaliwa. Leo mitungi inapasuka. Mitungi inapasuka. Sema napasua hiyo mitungi. Napasua hizo chupa zenye wameweka picha yako, chenye wameweka pesa yako, chenye wameweka nywele yako, wakaweka vitabu ya watoto wako ili masomo yao isiendelee. Tunapasua, tunachukua kwa nguvu, tunachukua kwa nguvu, wanaziachilia katika jina la Yesu. Wanaachilia uwe huru. Mahali ulizuiliwa Usisonge, unakuwa huru sasa. Utafika mahali hujawahi fika, utaenda mahali hujawahi enda, utatembelea neema hujawahi tembelea, utaomba vile hujawahi omba, utamjua Mungu vile hujawahi mjua, katika jina la Yesu. Yakabaya la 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 boshekete la kabaya katakabayata yakakakakakaka kakakakakaka saya ya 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 ya. Sema fire ya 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 ya. Ay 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 ay. Fire! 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 Toka nje! Sema toka nje! Toka nje! Kwa hiyo chupa toka. Kwa hiyo mtungi toka. Kwa hiyo vifungo toka. Shatakabayata. Sema tutakutoa by fire. Mahali umekaa umetulia kwa muda, hakutakalika. Sema hakutakalika. Kwa madhabahu ya devil worshippers hakutakalika leo. Kuna waka moto, kuna waka moto, kuna waka moto kwa wachawi, kuna waka moto, kuna waka moto. Fire ya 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 ya. Sema kuna waka moto, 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 kuna waka moto. Popote wamekufunika, weka mikono miwili kwa kichwa chako, sema popote wamefunika masomo yangu, kibali changu, maisha yangu, ndoa yangu, pesa yangu, nyota yangu, fire, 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 ya, ya, ya. Zikatakabayata shanda la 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 la. Kunalipuka sasa, kunalipuka sasa, hakutakalika. Sema wachawi hawatatulia, devil worshippers hawatakuwa na amani leo. Tunavunja nguvu za kichawi zao juu ya maisha yetu, juu ya familia yetu, juu ya kazi yetu. Shout fire! Likabayakata zeketelelelelelele. Sema fire, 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 fire. Sema kila mitungi iliyonifungia, iliyonifunika pamoja na watu wangu, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka, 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 chomeka. Fire, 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 fire. Kila mmoja inua mikono juu. Kuna watu mnatoka kwa mitungi. Kuna watu pesa yenu inaachiliwa kutoka mitungi. Manyoka zimelalia, majini imemeza, inatapika leo kutoka tumboni mwao. Wanalazimishwa kama Ayubu 20:15, chochote walichomeza wanatapika leo, wanalazimishwa na Mungu anawalazimisha, watatapika, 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 watatapika. Magonjwa yote unayatapika, laana zote unatabika, uchawi wote unatabika. Toka, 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 toka. Fire, ya, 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 ya. Fire! Ewe madhabahu ya giza, popote umeinuliwa, watu ambao umewateka nyara kutoka kanisa hili na familia zao, unaanza kuachilia one by one. Unaachilia sasa vinyago uliotengeneza ukaviita majina yao, mnaviita kwa vikao vyenu na mnanenea kinyume, na inaanza kufanyika hivyo kwao. Nami Bwana amenituma katika ya madhabahu, nimekuja kuvunja hizo nguvu za kichawi. Nimekuja kuvunja nguvu za kichawi.
Nimekuja kuvunja nguvu za kichawi. Nimekuja with the holy anointing. Naingia katika ulimwengu wa roho. Nachukua silaha za kivita. Nachukua silaha za kivita. Naachilia moto ya kwanza. Naachilia radi ya pili. Naachilia radi ya tatu. Naachilia radi ya nne. Naachilia radi ya tano. Naachilia radi ya sita. Radi ya saba. Radi ya nane. Radi ya tisa. Radi ya 10. 11. 12. Kuna watu watatu in the midst. Mnafunguliwa sasa. Neema imeshuka. Itashuka kama radi. Vifungo vinawaondokea. Magonjwa yanatolewa yaliyosukuma kwa mwili wako. Kuna watu watashuhudia, maana kile hakukuwa anaweza kufanya anakifanya katika jina la Yesu. Baba, achilia malaika wako sasa. Kila mmoja inua mikono yako juu, funga macho yako. Baba, achilia malaika. Locate those people now. Locate those people now. Wafungue na wafungue kabisa. Wafungue na wafungue kabisa. Wameteseka ya kutosha. Wameteseka ya kutosha. Wameteseka ya kutosha. Funguliwa. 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 Leta hapa mbele. Funga mikono. Ambia mwenzako hii si ibada ya kawaida leo. Hii sio ibada ya kawaida. Bado mmoja, bado mmoja, bado mmoja. Inua mikono juu, bado mmoja. Yakatakabayata. Yes, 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 yes. Kuna roho ya Bwana anashuka juu ya kanisa. Hey, shatakabayala. Yes. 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 Fire. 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 Ya, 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 ya. Utakuwa na watu hapa. Ni watatu. Walete. Hakuna mtu ameingia hapa na pepo utatoka nayo leo. Itabaki hapa. I summon every demon. Yenye ukiingia kanisa inabaki pale kwa barabara. Alafu ukitoka inaingia tena inaenda. I summon it in the spiritual realm. Come here. Come here. I summon you demon. Wenye unajificha njiani, unamngojea akitoka kanisa unamuingia. Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Fire! Hapo. Shatakabayala. Maandiko yamesema wanaziua roho zenye hazifai kukufa na wanazihifadhi zenye zinastahili kufa. Zenye zinastahili kufa ni gani? Maandiko yanasema usiruhusu mchawi na aishi. Wanaangusha wanyoofu wa moyo na wanahifadhi wahalifu. Leo kila roho ya kifo ambaye imetumwa kwa mtu visivyo kabla wakati wako, naikamata, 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 naikamata. Kifo ya mapema nakamata, ajali nakamata, magonjwa nakamata, nakamata, nakamata. Fire, ya, ya, ya. Iko watu wawili katika ibada. Kwa wawili, mmoja mtu wao wa jamii, kuna roho ya kifo inaning'inia, na mmoja ni wewe. Baba anakulocate by his power. God anakulocate by his power in this service. Hautakufa. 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 Hautakufa.
Maana Mungu ameionyesha hauwezi kufa. Sema yeyote wa kwetu ambaye amepangiwa kufa kabla wakati wake na visivyo, fire! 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 Na kanzu hiyo roho ya kifo, na kanzu hiyo roho ya kifo, na kanzu hiyo roho ya kifo, na kanzu hiyo roho ya kifo. Sema kwa jina la Yesu, roho ya kifo ambaye imesukuma kwangu naiondoa, naikataa, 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 naikataa. Wanaotaka nikufe wakufe wao, wanaotaka nizikwe wazikwe wao. Omba, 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 kuna neema inashuka. Fire, ya, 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 fire, ya, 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 fire, ya, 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 fire, ya, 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 fire. Shatakabayala shandalalalala. Sema kila kifo ya mapema, I reverse to sender. I reverse to sender. Sitazika mtu wangu, sitazikwa mimi. Kila kaburi walichimba waingie wenyewe, kila mitego waliitegea ikawanasa wenyewe. Fire! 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 Ingia wenyewe. Fire! Mimi sitakufa. Shatakabayala. Sema kila leso za wachawi, kila irizi za wachawi tunazirarua sasa. Anza kuraruka. Leso wanaotufungia tusionekane, tusibarikiwe. Raruka, raruka, raruka. Kuna watu tano hapo, watu tano mliondolea roho ya kibali, mkaachiliwa roho ya rejection. Kila mahali unaenda ukubariki, hata wakati hujakosea watu, wewe ni mbaya tu katika machoni pao. Mungu anakufungua, Mungu anakufungua. Inua mikono juu, funga macho yako. Baba, kila aliyebadilishiwa kibali na akarushiwa roho ya rejection, roho ya kukataliwa, kwenye ndoa akataliwe, kwenye kazi akataliwe, promotion ni nadra kuingia, kuwa considered kwa baraka ni ngumu. Baba, natangaza kutoka ya madhabahu, au watu tano locate them now, au watu tano locate them now. Hawataendelea kukataliwa. Roho ya kukataliwa na kushika mateka, toka, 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 toka! Achilia kibali chao, achilia favor yao, achilia favor. Sema napokea favor, napokea kibali, napokea kibali. Kukataliwa kunaondoka. Father, remove every spirit of rejection. Ondoa roho ya kukataliwa katika watu. Ondoa hiyo roho sasa. At the count of 7. Hiyo roho ilipuke. Hiyo roho ilipuke. 1. Ondoa hiyo roho ya rejection katika maisha ya watu, katika ndoa za watu. Hata ufanya mazuri hakuna mwenye anaona. Kile kinaonekana ni makosa ya kutafutiwa. 2, fire! Naondoa kila roho ya rejection. Watu tano wamebaki 4. Shatakabayata lakabayanda, leta mbele. Mara ya tatu, fire! Roho ya kukataliwa ambao umekataa na kushika mateka na kufuruga mahali umejificha. Mara ya 4, shatatakabayala shandalabayeketelelele likabababosa katalabayala. Mara ya tano, sema roho ya kukataliwa ondoka ndani yangu, Ondoka sasa. Kwa mara ya saba ondoka. Kwa mara ya saba ondoka. Kwa mara ya saba ondoka. Mara ya sita, fire! Ndio hiyo inafurugwa sasa. Malaika wameshuka na moto. Malaika wameshuka na moto. Waanze hii roho. Wameshuka kwa moto. Wameshuka kwa moto. Furuga kila roho ya kukataliwa katika ndani ya moyo wa watu wako. Furuga, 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 furuga. Pande ile furuga. Furuga, furuga. Shika mateka, shika mateka, shika mateka. Mara ya saba na ya mwisho. Fire! Zikatakabaya. Sema kila vifuniko vya Lucifer juu ya kazi yangu, juu ya maisha yangu, juu ya baraka zangu, juu ya huduma yangu, juu ya kipawa changu, juu ya watoto wangu, juu ya mume wangu, juu ya mke wangu. Ondoka! Raruka! Ondoka! Raruka! Raruka! Kila kifuniko kilionifunika kwa ubaya, raruka, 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 raruka. Fire ya ya ya. Yale nisiyoweza Bwana anaweza. Inua mikono yako juu. Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Bwana anaweza.
Maishani mwangu nisiyoweza Bwana anaweza.
Yale
Imba hiyo ni kinabii.
Bwana anaweza.
Kwa ndoa yangu nisiyoweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Kwa kazi yangu nisiyoweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Anaweza Bwana.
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 Anaweza.
Kuniponya Bwana.
Anaweza.
Kunifungua Bwana.
Anaweza.
Kubariki Bwana.
Anaweza.
Anaweza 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 Bwana.
Anaweza.
Kuniponya Bwana.
Anaweza.
Kunifungua Bwana.
Anaweza.
Anaweza Bwana.
Anaweza.
Anaweza Bwana.
Anaweza.
Anaweza Bwana.
Anaweza.
Anaweza Bwana.
Anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Maishani mwangu nisiyoweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Kwa shida zangu nisiyoweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Anaweza Bwana.
Anaweza.
Anaweza Bwana.
Anaweza.
Anaweza Bwana.
Anaweza.
Anaweza Bwana.
Anaweza.
Kufungua Bwana.
Anaweza.
Kutuponya Bwana.
Anaweza.
Kurejesha Bwana.
Anaweza.
Kupanua Bwana.
Anaweza.
Anaweza Bwana, anaweza Bwana. Inua sauti yako mwambie Baba unaweza. Yale ambayo siwezi unaweza. Kwa watoto wangu unaweza. Kwa mume wangu unaweza. Kwa mke wangu unaweza. Kwa jamii unaweza. Kwa biashara unaweza. Kwa watoto wangu unaweza. Kwa familia unaweza. Kwa kanisa unaweza. Baba unaweza. Unaweza kuinua. Unaweza kubariki. Unaweza kutakasa. Unaweza kurejesha. Unaweza kuachilia kibali. Unaweza Baba. Unaweza. Unaweza. Unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza. Unaweza Baba. Unaweza. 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 Ile imeshinda marafiki unaweza. Ile imeshinda wazazi unaweza. Unaweza Bwana. Ile imeshinda marafiki unaweza. Unaweza Bwana. Unaweza.
Tena Bwana, unaweza kwa ajili ya neema mpya.
Ambia Baba akuwezeshe. Ambia Baba niwezeshe. Niwezeshe. Nimeshindwa. Nimefika mwisho. Nimejaribu yote. Nisaidie leo.
Ninaomba ukashuke ukanisaidie. Bwana, shuka ndani mchana wa leo. Nisaidie mfalme wa amani.
Unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza kuponya. Unaweza Bwana. Unaweza kuhifadhi. Unaweza kuregesha. Unaweza kuachilia uhai. Mahali adui wamenena kifo, Baba unaweza. Mahali tumenenewa ajali, umeachilia ulinzi. Unaweza kulinda Baba kila mitego iliyotuwinda kama ndege. Baba unaweza. Unaweza Baba. Unaweza. Unaweza, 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 unaweza.
Unaweza. Unaweza. Unaweza. Unaweza.
Unaweza Bwana.
Unaweza.
Wezesha watu wako.
Unaweza.
Wezesha kanisa lako. Wezesha kina mama.
Unaweza.
Wezesha wazee.
Unaweza.
Wezesha vijana. Unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza Bwana. Unaweza.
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 Unaweza. Unaweza. Unaweza. Yesu unaweza.
Unaweza Bwana.
Yesu unaweza.
Baba tuwezeshe leo.
Yesu unaweza.
Wezesha umati huu.
Unaweza.
Wezesha kila mmoja.
Yesu unaweza.
Kila shida walio nao wezesha. Wezesha Bwana.
Unaweza.
Kuponya Baba. Waponye. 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 Wafungue. Wafungue sasa. Wafungue sasa.
Unaweza. Unaweza.
Katika jina la Yesu.
Unaweza.
Yesu ninakuinua.
Yesu unaweza.
Unaweza kunipigania.
Unaweza.
Unaweza kuniinua.
Unaweza.
Unaweza kunibariki.
Unaweza.
Ambia tu Mungu akuwezeshe.
Unaweza.
Ambia Mungu niwezeshe.
Yesu.
Mahali nahisi kuchoka niwezeshe. Mahali unataka kutupa mikono mwambie Mungu niwezeshe. Nipe nguvu. Kama mwanadamu nachoka, nipe nguvu. Nipe nguvu, nipe nguvu.
Niwezeshe Yesu. Niwezeshe.
Peana nguvu kwa kanisa lako. Peana nguvu kwa kanisa lako.
Tuwezeshe.
Peana nguvu kwa kanisa lako.
Tuwezeshe. Tuwezeshe. Unaweza. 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 Unaweza Yesu. Unaweza.
Oh.
Unaweza Yesu. Unaweza.
Jesus. Jesus.
Yesu unaweza.
Jesus. Jesus.
Unaweza. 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 Unaweza.
Nena na maisha yangu, nena na
Unaweza. Unaweza. Unaweza.
Unaweza, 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 unaweza,
Ambia Baba akupe nguvu mpya. Ambia Baba nipe nguvu mpya. Ambia Baba akupe nguvu mpya mpendwa. Mahali umechoka, ambia Baba akupe nguvu mpya. Ambia Baba niko hapa. Niko hapa. Nijaze upya. Nijaze upya. Nijaze upya. Nijaze upya. Refresh me, Lord. Refresh your people. Refresh your church. Refresh them. Refresh them, Lord. Refresh them. Refresh them.
Usinipite, usinipite Yesu, usinipite Mwokozi. Unapozuru wengine usinipite Yesu, usinipite.
Jesus.
Unapozuru wengine usinipite,
Amen.
usinipite.
Wapendwa, kuna neema imeachiliwa kwa kanisa. Mungu anasema kuna watu wengi mlikuwa mmechoka. Watu wengi wamechoka ndani ya kanisa. Watu wengi wamefika mwisho. Watu wengi wametupa mikono. Hawana nguvu ya kuendelea. Lakini Baba anaachilia Roho wake juu yenu sasa. Mungu ana refresh your souls. Mungu anaachilia nguvu upya ndani yenu. Mungu anaachilia nguvu upya ndani yenu. Mikono iliyolegea anaitia nguvu. Miguu iliyochoka anaitia nguvu. Ambia Baba, niko hapa, nitie nguvu.
Nitie nguvu Bwana. Roho Bwana, Holy Spirit of God, Holy Spirit,
Sema Baba, nitie nguvu. Nimechoka kama wanadamu.
fill me, fill me Jesus,
Watu wamechoka na mimi. Wakukusaidia wamechoka.
Jesus,
Watu wenu wamechoka na wewe.
fill me Jesus,
Mungu hajachoka na wewe. Ambia Baba, anza na wewe leo. Ambia Baba, mimi na Roho wako Mtakatifu juu yangu upya leo.
yes,
Nijaze upya. Nijaze upya. Kuna watu 20. Kuna neema inashuka juu yenu.
Holy Spirit God,
Kuna neema inashuka sasa. Kuna nguvu zinatembea.
Holy Spirit of God,
Watu 20. Moja, anza kupokea. Pokea nguvu mpya. 2, pokea nguvu mpya. Pokea, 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 pokea. Unapopokea, pokea urejesho. Unapopokea, pokea uponyaji.
Holy Spirit of God, Jesus,
Pokea, pokea, pokea. Jiachilie tu mbele za Bwana, inua mikono juu. Watatu, pokea.
oh Jesus, Jesus,
Baba, achilia roho wako. Achilia roho wako kwa kanisa. Shakatakabayala. Ine, pokea. 5, pokea. 6, pokea. 7, pokea. Utasikia kama ni moto unashuka juu ya kichwa chako. Wengine mikono itaanza kutetemeka. Baba, naachilia nguvu zako sasa. Naachilia nguvu zako sasa. Naachilia nguvu zako sasa. Zikawakomboa hawa, zikawaregesha hawa. Naachilia nguvu zako. Naachilia nguvu zako. Hey! Naachilia nguvu zako. Naachilia nguvu zako Baba. Naachilia nguvu zako kwa hili kanisa, kwa ya madhabahu, kwa kanisa naachilia nguvu. Kwa kanisa naachilia nguvu. Kwa kanisa naachilia nguvu. Wamama wapokee, wazee wapokee, vijana wapokee. Fire!
Receive the anointing now. Receive the anointing. Receive the anointing. Divine enablement to do what you are not able to do. Fire! Sema Baba nijaze. Baba nijaze sasa. Baba nijaze. Baba nijaze. Wengine wataanza kuongea in tongues. Shakatakabayala. Shandalabayande. Lekeseketelelelele. Baptize your people, Lord, with the fire. With your fire. Baptize the church with the fire.
Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana.
Roho wa Bwana nakualika utawale. Roho wa Bwana nakualika uta. Kila mmoja inua mikono yako juu. Karibu Roho, fanya mapenzi. Karibu Roho, fanya mapenzi. Karibu Roho,
Fanya mapenzi ya Bwana.
Karibu Roho,
Karibu Roho,
ambia Baba nitembelee.
Mapenzi ya Bwana.
Karibu Roho, ambia Mungu mahali nahisi kuchoka, achilia Roho wako.
Mapenzi ya Bwana.
Karibu Roho. Mahali unakuwa na mazoea, ambia Baba nakataa, nijaze na Roho wako. Karibu Roho, fanya mapenzi.
Fanya mapenzi ya Bwana.
Karibu Roho,
Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana.
Roho wa Bwana nakualika utawale. Roho wa Bwana nakualika utawale. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi. Karibu Roho,
Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana.
fanya Karibu Roho,
Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana.
Karibu Roho,
Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana.
Karibu Roho. Shakatakabayala likabayakata. Karibu Roho. Shakatakaba likabayata. Karibu Roho. Shikatakabayanda lekeseketelelele. Karibu Roho. Shandalabayakata likabayata. Karibu Roho. Fanya mapenzi ya Bwana. Fanya mapenzi ya Bwana katika maisha. Shakatakabaya la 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 la. Shandalabayande likabayata. Shakataka la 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 la. Karibu Roho.
Fanya mapenzi.
Karibu Roho. Shandalabayande likabayakataka baba baba. Karibu Roho. Shandalabayande lelelele. Laka baba baba. Pokea neema. Toka kwa kifungo. Toka kwa kifungo. Toka. Toka na kufungwa. Toka. Out in Jesus name. Karibu Roho. Shandalabayande likabayakata. Karibu Roho. Shandelelelelele. Likabayata kabayalala. Karibu Roho. Shandelelelelele. Likabayakata kabaya. Give way. Karibu Roho. Shande shakata kabaya. Kika baba baba shetelelele. Shandalabayande. Oh, karibu Roho. Shande lakata. Lakabaya kata kabaya. Fire! Fire! Fire!
Ponywa, ponywa, ponywa. Shakata, pokea, pokea neema. Yes, power, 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 power. Sheketelelelele. Fire. Shakata kabaya. Hey, shandalalala. Likabaya kata. Seketelelelele. Shakalalala. Power, power. Shande. Power, power, power. Shakata. Power. Shekete. Power. Shakata. Peleka mbele, peleka mbele. Shande. Shikata kabayata. Natangaza pokea neema mama. Magonjwa ishe, magonjwa ishe, magonjwa ishe. Mungu aliyekuleta hapa, shida zako usiache hapa. Enda na uponyaji, enda na neema, enda na kibali katika jina la Yesu. Shakataka baba baba shekete. Karibu Roho. Hey, receive the grace. Receive the anointing. Lakabaya. Karibu Roho. Shandelelelele. Mungu andoe kilio ndani yako. Kilio umelia, Mungu atoe kilio ndani yako. Kuanzia leo pokea neema katika jina la Yesu. Shakataka bayande. Karibu Roho. Karibu Roho, karibu Roho. Shakataka bayande. Likabayata. Hey, shandalaba. Likabayakata kabaya. Karibu Roho. Hey, shakataka bayara. Kila ambacho umeshindwa Mungu akuwezeshe leo. Pokea neema, pokea kibali. Shakatakabayande. Likabayakatakabaya. Likabayande. Receive restoration in the name of Jesus. Receive the power. Lakabayakata. Likabayande. Lekesekete. Lakabayakata. Likabababo. Receive grace. Receive the anointing now. Receive. Shakata. Receive the grace. Pokea, pokea, pokea. Somebody, somebody. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea, pokea, pokea. Pokea nguvu ya kukutia, ya kukuwezesha. Hakuna kuhangaishwa tena. Be free in Jesus' name. Haya kaba yakata. Receive grace. Receive grace. Pokea hiyo neema. Pokea neema. Shakatakaba. Shakatakaba. Shakalabaraba. Pokea neema. Pokea. Sheketelele. Receive grace. Somebody shika, shika, shika mtoto. Shika mtoto. Receive grace. Funguliwa in Jesus name. Shakatakaba. Pokea neema. Roho ya rejection naitoa kwako. Roho ya kukataliwa toka, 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 toka haraka. Toka ndani yake. Roho ya rejection toka. Out. Lete mic. Out. Total freedom in Jesus name. Free. Shakatakaba. Receive grace in the name of Jesus. Pokea nguvu dada. Pokea nguvu. Pokea upako. Mungu akuwezeshe na kutie nguvu. Mungu akuinue katika jina la Yesu. Receive the power. Haya kabayata. Hii macho ipone. Mwenye alikusukumia na irudisha kwake. Kuanguka ishe. Ona vizuri. Ona kikamilifu. Magonjwa yote yaliyosukumwa ya upofu na ing'oa. Macho yako ipone, pona, pona. Pona. Shakatakabayala. Mungu aachilie nguvu kwako. Lekesekete. There is what you have desired in your heart to do. Mungu anasema amekupa nguvu hiyo. Amekupa hiyo neema ya kukifanya. And receive. Receive divine enablement. Receive divine enablement now. Shakatakabayala. Naachilia divine enablement upon you. Pokea neema. Pokea nguvu. Baba akutie nguvu dada. Baba akuneemishe. Maisha yako isiwe the same again.
Usinipite napozuru wengine, unisikie Yesu wangu, usinipite napozuru wengine Baba, unisikie
Baba nitembelee leo. Pokea nguvu, pokea power. Shakatakabayala. Peleka huko. Zikatakabayala. I decree you are set free unconditionally. Vifungo vyote vikuachilie. Mwachilie. Mwachilie. Mwachilie haraka. Power. Shakatakabayala. Total freedom, body, soul, mind in Jesus' name. Free. Wachana na yeye.
Wengine Baba,
Shakatakabayala. Naachilia neema kwako. Naachilia nguvu mpya kwako. Shakatakaba. Receive grace. Receive new anointing. Lakabayata. Pokea neema. Pokea nguvu mpya. Pokea upako katika jina la Yesu. Lakabayala. Hey, kuna kitu umetamani. Pokea hiyo roho leo. Umemtamani sana. Mungu anasema anaachilia kwa wingi. Lewa sasa. Lewa, lewa, lewa. Lewa, lewa, lewa. Pokea, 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 pokea. Fire jakaka.
nisikie Bwana,
Shandelele. Likabayata. Receive. Achilia upako sasa. Naachilia neema kwako. Naachilia nguvu mpya kwako. Naachilia nguvu kwako. Pokea hiyo neema. Pokea, pokea, pokea. Shakatakabaya. Receive. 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 Shakatakabaya. Pokea neema. Unapopokea vitu vyote vilivyopandwa ndani yako ving'oke. Vitu vinaotembea ndani ya mwili leo ndio mwisho. Toka shakata. Lekezekete. Lakabayande. Fire. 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 Pokea moto. Fire. Seketelelele. Fire. Likabayala. Sheketelele. Receive. Shandalaba. Pokea neema, pokea kibali. Moto ushuke juu yako. Divine enablement. May God equip you and empower you. Your life never be the same again. Lakabayata. Kuja hapa. Unaepa wapi? Nyinyi hamuoni. Fire. Naenda wapi? Fire. Loose. Fungua hii haraka. Fungua maisha yake. Fungua haraka. Naachilia moto. Kile kinachofukuza baraka kutoka kwako leo na king'oa. Pokea nguvu mpya, nguvu ya kukufungua, nguvu ya kukufungua, nguvu ya kukuinua. Fire! Total freedom. Shakatakabaya. Shandelelelele. Lakabayata. Moto, moto, mipando yote ya giza. Ng'oka, ng'oka kutoka kwako. Ng'oka, ng'oka, ng'oka. Funguliwa roho nafsi na mwili. Funguliwa, funguliwa. I break asunder every yoke and powers of the enemy. Free. Shakata. Moto, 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 moto kwako. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Fire. Pokea moto. Shakata. Shakalalala. Fire. Pokea moto. Neema mpya. Naachilia moto juu yako. Kuanzia utosini mwa kichwani mwako. Mambo ibadilike. Mahali unahisi kuchoka kama mwanadamu, Mungu akupe neema ya kuendelea, nguvu ya kuona maono tena. Fire. Dream again. Dream again. Dream again. Dream again. Shakatakabaya. Loose. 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 Total freedom in Jesus' name. Shakatakaba. Naachilia moto juu yako. Napinga kila miinuko. Natangaza uwe huru kuanzia leo. Total freedom. Shakata. Shakata. Chochote kimefukuzana na baraka zako kinasimama kwenye malango kukuzuia leo, na king'oa, na king'oa, na king'oa, na king'oa. Ng'oka, ng'oka. Kila vifuniko vyote raruka, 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 raruka. Mwachilie. Fungua haraka, fungua, fungua, fungua haraka. Chochote umefunga leta hapa. Fungua tumbo lake, fungua tumbo, fungua tumbo, fungua tumbo haraka, fungua, fungua haraka, fungua, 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 fungua. Surrender, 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 surrender. Unamwachilia ama waachili? Unaachilia ama waachili? Unaachilia ama waachili?
Umefunga nini yake? Umefunga nini? Eh? Tumbo. Kwa nini umefunga tumbo? Umefunga kwa nini tumbo? Wewe ni nani unafunga tumbo? Asipate mtoto. Apati. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani unafunga tumbo lako? Fire! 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 Sema kila mchawi anayesema sipati leo ndiye anakufa. Akufe ndio nipate. Akufe ndio dada huyu apate. Aliyefunga tumbo lake, die! Die! Waliowindana na tunda la tumbo yake, die today. Chomwa. Madawa zako nachoma. Madawa yako nachoma, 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 nachoma. Chomeka. Piga magoti, inua mikono juu haraka.